Habari wapendwa wangu, karibuni sana kwenye channel hii. Naitwa Anna Claire Shija. Nawakaribisha pia mjipatie kitabu cha jinsi ya kutengeneza bidhaa za viwandani zinazohusiana na usafi pamoja na urembo. Kuna bidhaa nyingi sana humu, tunajifunza vitu mbalimbali zikiwemo sabuni za maji za aina tofauti tofauti, sabuni za vipande za aina tofauti tofauti na bidhaa nyingine nyingi za usafi na urembo. So karibuni sana. Unaweza kuoda direct kutoka kwangu kwa kupitia namba ya simu nitakayoiacha hapo chini. Na hicho kitabu ndo kimesponsor video hii, ndio maana nimeanza kwa kukizungumzia. So karibuni sana. Dunia ya leo ina ushindani mkubwa sana. Kwa hivyo leo nataka nishare na nyinyi mbinu ambazo wewe kama kijana, kama mtu mzima ambaye uko katika mapambano ya hapa duniani ya kutaka kuweza kupata mafanikio kwa haraka zaidi, basi ni muhimu ukazitumia mbinu hizi na kwa hakika utaona matokeo chanya sana katika maisha yako. Kitu cha kwanza kabisa, unatakiwa uwe unajitambua. Ujitambue wewe ni nani, uko wapi sasa hivi, umetokea wapi na unataka kwenda wapi. Katika kujitambua unapaswa pia kujua nini ambacho unataka kwenye maisha yako. What do you want to achieve? Nini kinakupa furaha? Nini kinakufanya uone kwamba umepiga hatua? Maendeleo gani unayoyataka kwenye maisha yako? Kama unataka kuwa na familia au hujawa na familia, unataka kuwa na familia ya aina gani? Au tayari umeshakuwa na familia, basi unataka kuiendesha familia yako kwa namna gani? Okay, unataka kuajiriwa ama unataka kujiajiri? Haya ni mambo yote ambayo yanachangia katika kuonyesha kwamba wewe unajitambua. Ni lazima ujue nini unataka. Na ikiwa unataka kufika mahali, ni lazima ujue wapi unapotaka kwenda. Kwa hiyo it's very important kuhakikisha kwamba unajua ulikotoka, ulipo sasa na wapi unataka kuelekea. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kufika mahali anapotaka kwenda wakati hajui anaenda wapi. Yaani wewe uwe unataka kusafiri lakini hujui unataka kwenda wapi, utapanda basi lipi ama utapanda ndege ipi. It's impossible. So make sure unajitambua. Lakini kitu cha pili, hakikisha personal development yako umeiweka vizuri. Yaani ni mtu ambaye unatafuta maarifa ya kijamii ya kukusaidia wewe kuwa bora katika tabia zako, katika mwenendo wako, katika utendaji wako na katika shughuli zako zote za kila siku. Kwa hiyo personal development ni sawa sawa hata na kusikiliza hii video, kuna kitu utagain ambacho kitaboresha maisha yako kwa namna moja au nyingine. Unaweza kuipata kwa kusoma vitabu, ukajifunza mawazo ya watu wengine na ukachukua yale yaliyo mazuri ukayafanyia kazi kwenye maisha yako. Lakini pia unaweza kuipata kwa kuweza kuangalia maisha ya watu wengine. Pengine unao role models ambao unawatazama, unaona kwamba mwenendo wa maisha yao basi unakuvutia na unaona kwamba ukiiga namna ambavyo wao wanafanya na wewe pia utapata mafanikio kama ambayo wao wako nayo. Kwa hiyo make sure kwamba unafanya bidii katika kutafuta maarifa ya kujiboresha wewe na mwenendo wako mzima wa maisha. Hicho ni kitu cha pili. Lakini kitu cha tatu, hakikisha kwamba unajiendeleza. Unajiendeleza. Sasa hivi let's say uliajiriwa miaka 10 iliyopita ukiwa katika level ya diploma. Mpaka sasa hivi umeamua kubaki hapo hapo kwenye diploma. Haujapata wazo la kusema niende nikaongeze ujuzi, nikaongeze elimu, nipate degree, niende baada ya hapo nipate masters. Yaani wewe kwa sababu tu umeajiriwa wakati una diploma yako, umeridhika na diploma yako, umeamua ukae hapo, yaani umejitengenezea ka comfort zone na hautaki kutoka nje ya hiyo comfort zone, yaani hivyo. Kwa hiyo, hiyo inakuwa ni changamoto. Mtu yoyote ambaye anataka mafanikio ya haraka kwenye maisha yake ni lazima ahakikishe kwamba anaongeza ujuzi, Anaongeza maarifa, ikiwemo ni kwa kujiongezea elimu rasmi kama hivo, lakini unaweza kwenda hata short courses, ukawa una kitu fulani kipya ambacho, yani unaendelea kujinoa kadiri muda unavyozidi kwenda. Lazima uhakikishe unajiboresha. Unavyozidi kubaki kama ulivyo, unakuwa hauna mchango wa ziada tofauti na ule wa siku zote. Kwa hiyo, ni vigumu pia kuaminiwa kwa majukumu makubwa zaidi kuliko yale ambayo umepewa sasa hivi. Na tunajua unapoongezewa majukumu, ndipo hata kipato chako pia kinaongezwa kwa wale sisi ambao tumeajiriwa. Lakini vile vile kama hata umejiajiri wewe mwenyewe, unavyoongeza maarifa, basi yale maarifa kwa namna moja au nyingine yatakusaidia katika kuendesha huduma yako, kuendesha biashara yako na kuweza kukufanya uweze kupiga hatua kubwa zaidi kuliko zile ulizokuwa unapiga. Kitu kingine ambacho ni cha muhimu sana ni kujifunza namna ya kunetwork. Katika kujifunza kunetwork, try kuwa mtu ambaye ni mwenye nia njema na watu wengine in general. Usiishi kinafiki. Yani itengeneze nafsi yako tu iwe ni ya kufurahia wengine, iwe ni ya kufurahia maendeleo ya wengine kama unavyoyafurahia ya kwako. Iwe ni ya kutokuwa na hila na chuki na vitu fulani ambavyo sio vya kuwatakia wengine mema, utajikuta unaweza kunetwork vizuri. Lakini mimi siku zote nasema kunetwork, kufahamiana na watu ni kitu ambacho mtu unaamua, yani unakidhamiria. Sio kitu ambacho kinakuja automatically. Hata tunapokuwa tumealikwa kwenye mikutano, kwenye vikao, kwenye semina, mnakuta mmekusanywa watu wengi sehemu moja, mnafanya semina let's say kwa wiki nzima, kwa siku kadhaa. Usipofanya maamuzi ya kunetwork, wewe utakachoenda kufaidika nacho pale itakuwa tu ni ile semina, lakini hutofaidika na kufahamiana na watu wengine kama hutokuwa umeamua we mwenyewe kwamba unataka kunetwork au unataka kufahamiana na watu wengine ambao ni washiriki wenzio katika ile semina. Lakini siku zote nasema kwenye maisha tunategemeana, tunategemeana. Kwa hivyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unafahamiana na watu wengi kadiri iwezekanavyo. Si lazima wawe marafiki zako. Kufahamiana ni jambo moja, kuwa marafiki ni jambo jingine. Lakini kikubwa sana tunachohitaji ni kufahamiana na watu, kutakiana mema, kwa sababu at the end of the day huwezi kujua wewe utamsaidia nani na nani atakusaidia wewe. Inawezekana hao unao network nao wakaja kuwa ndo destiny helpers wako kusaidia wewe kuweza kutimiza malengo yako, kusaidia wewe kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo try to network. Mahali ambapo unakutana na watu, jitahidi kuzungumza nao. Jitahidi kuuliza maswali, Umetokea wapi, unafanya kazi wapi, mazungumzo ya kawaida ambayo at the end of the day huwa yana establish mahusiano ambayo mwisho wa siku yanaweza kukusaidia wewe mwenyewe au na wewe pia ukapata fursa ya kusaidia wengine. Kwa hiyo ukitaka kwenda kwa haraka, kupata maendeleo kwa haraka, jitahidi kunetwork, jitahidi kufahamiana na watu, jitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na watu, jitahidi kutokuwa mtu ambaye ukiwa na watu unasababisha conflicts, bali jitahidi kuwa mtu ambaye watu wakikuona au wakikuwazia, basi wanaona mfano mzuri, wanaona mambo yako mema ambayo umewahi kuwatendea ama wamesha experience kutoka kwako. Lakini kitu kingine muhimu katika maendeleo ya mtu ili aweze kwenda kwa haraka ni kuhakikisha kwamba hapuuzii masuala ya kijamii. Masuala ya kijamii ni muhimu sana kushiriki. Masuala ya kijamii yako ya aina mbalimbali, yako masuala ya kifamilia, huzuni na masuala mengine ni ya furaha. Kwa hivyo ni muhimu sana kutafuta muda, kutenga muda na kushiriki mambo haya ambayo yanatokea ndani ya jamii yetu. Isifike mahali ukawa umeajiriwa ukajiona sasa wewe uko busy kupita kiasi, basi wewe uko katika utafutaji kupita kiasi, kiasi kwamba ukaacha kabisa kuzingatia masuala ya kijamii.
Hii itakuwa na mchango hasi kwenye maisha yako, na kuna baadhi ya watu hawatotaka kushirikiana na wewe hata katika masuala ya maendeleo kwa sababu wanaona wewe unapuuza masuala ya kijamii. Kuna watu hawaendi kwenye misiba kabisa kabisa, kuna watu hawaendi kwenye harusi kabisa kabisa. Kuna watu hawashiriki tu mambo mbalimbali, kuna mgonjwa amejitokeza, ni ndugu ama ni rafiki, unakuta mtu hashiriki kabisa, taarifa zote anazo. Hii itakurejesha nyuma kwa sababu watu watakulebo, watakuona kwamba huyu ni mtu ambaye hapendi mashirikiano na wenzie kwenye masuala ya kijamii. Kwa hiyo unatengwa kwa namna fulani hivi ukiwa hata wewe mwenyewe haufahamu kama umetengwa. Kwa hiyo tujitahidi sana kwenye masuala ya kijamii, tujitahidi mno, yanatusaidia kuweza kwanza kuwa grounded kwa sababu tunajua uhalisia wa maisha, tunaona uhalisia wa maisha kutokana na kushiriki hayo maswala, iwe ni ya furaha ama ya huzuni. Lakini pia inatupa fursa ya kuweza kuinteract na wenzetu na kutimiza ile point niliyoisema awali ya kuhusiana na kunetwork. Tunakuwa tunatengeneza ukaribu na watu na mashirikiano mazuri ambayo yanakuwa ni ya faida katika maisha yetu. Pointi nyingine, ukitaka kupata maendeleo na uende kwa haraka, basi ni lazima uhakikishe masuala yako ya kimahusiano umeyaweka vizuri, masuala yako ya kifamilia umeyaweka vizuri na unaendelea vizuri. Mahusiano ya mume na mke, mahusiano si ya boyfriend na girlfriend yanaathiri watu wengi sana katika swala la uzalishaji, katika swala la kutafuta maendeleo. Kuna watu wamepoteza kabisa ndoto zao, wameshindwa kabisa kuzitimiza na hawatarajii kuweza kuzitimiza kwa sababu tu waliingia katika changamoto za kimahusiano, iwe ni mke na mume ama iwe katika ngazi ya chini zaidi ya hapo, lakini mahusiano yaliwavuruga, yakawatoa kwenye reli na yakawafanya waweze kupoteza kabisa mwelekeo wa maisha tofauti na ambavyo walikuwa wamejipanga awali. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa mwangalifu na nani unahusiana naye, ili mwisho wa siku usije ukajikuta umeingia katika changamoto kubwa ambazo utashindwa kuzihimili, utashindwa kuzifanyia kazi, zitakufanya ushindwe kufika pale ambapo unataka kufika. Lakini kitu kingine ambacho ningetaka kusisitiza kupitia katika video hii ni kutafuta namna ambayo unaweza ukahandle changamoto. Katika haya maisha changamoto hazina budi kujitokeza. Kila siku zipo. Kila siku zipo. Zitapishana tu, wakati mwingine zinakuwa nyingi, wakati mwingine zinakuwa chache. Lakini changamoto haziwezi kukosekana kwenye maisha ya mwanadamu. Ni namna gani unahandle hizo changamoto? Ni namna gani ukipatwa na matatizo unapambana nayo? Jitahidi sana kuwa na emotional intelligence. Kujua wakati gani wa kureact, nini cha kureact, na wakati gani sio wa kureact, na wakati gani napaswa kupuuzia baadhi ya vitu, na wakati gani natakiwa wakati wote nijitahidi kuilinda nafsi yangu, kulinda moyo wangu dhidi ya maumivu, dhidi ya mashambulio ya watu wengine, dhidi ya maneno mabaya ya watu wengine, dhidi ya vitendo vibaya vya watu wengine. Ni lazima kujifunza namna ya kushughulika na hisia zako, namna ya kudhibiti hisia mbaya. Ni lazima kujifunza hivyo. Namna ya kujitetea pia na kujipambania wewe mwenyewe ni muhimu sana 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 kwenye maendeleo, na itakuwezesha kuweza kwenda kwa haraka zaidi katika kufikia malengo yako kuliko kama utashindwa kujua namna ya kuhandle changamoto. I believe hii video itakuwa imekupa kitu ambacho ni kizuri kitakachokuongezea kwenye hatua zako za upambanaji. Kama hivyo ndivyo basi, kama huja subscribe, naomba subscribe. Tutaonana tena kwenye video inayofuata. Bye for now.